Wakristo wengi wamekuwa wakichanganya baina ya Christmas na mambo mengine. Tunahitaji utufafanulie hii Christmas ni nini hasa?
Christmas ni kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. That's simple. That's simple. Tunakumbuka I mean, kuzaliwa kwa Yesu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. So ndio maana nilisema katika nahubiri kwamba doesn't matter Yesu alizaliwa tarehe ngapi specific, but the whole concept ni kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sababu let's say wewe umezaliwa tarehe 30 mwezi wa pili and then your parents are saying umezaliwa tarehe 14. Will you deny? So date doesn't matter. But the concept ya kwamba Kristo ni kweli alizaliwa, that's what we stick on it.
Tunakwenda kufunga mwaka kutoka 2023 kwenda 2024. Tunataka useme neno, tupokee, tupone.
Neno ni moja tu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. We are living kwenye generation ambayo ina lose faith as time goes on na kutumaini vitu vingine. But Biblia inasema hivi, wenye haki wangu wataishi kwa imani. When everything is gone, faith will remain to the end. So it's very important to stick on faith, kukaa kwenye imani ili mwisho wa siku Mungu amsaidie mtu kumvusha. Kwa sababu kuna saa unakwama, hamna mjomba, hamna shangazi, but only your faith ndio inaweza kukuvusha kupeleka upande mwingine. So tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, stick on your faith.
Vijana wengi wamekuwa wajanja. Sasa hivi wanaingia kwenye kanisa lako kwa wingi, wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wanafanya kazi kwa sababu hawataki tena ile umepokea kwa jina la Bwana. Hafanyi kazi, anataka kupokea. Unajisikiaje kwenye hili?
Mimi siwaone kama vijana, mimi naziona kama nafsi zenye njaa ambazo Mungu anataka kuzishibisha. Na hawaji kwa sababu eti wameona watu wengine wanakuja. Wanakuja kwa sababu there is power ndani yao inawasukuma, inawaonyesha tumaini, inawaambia you'll get faith, you get something there. Kwa hiyo ujio wao si kwamba ni vijana, mimi naona ni nafsi zenye njaa ambazo zinavutwa na Mungu ili azishibishe.
Pastor Tony Kapola, tuongelee kuhusu Christmas carols ya mwaka huu. Hii ni mara yako ya ngapi kuhudhuria Christmas carols ya mwaka huu?
Nimehudhuria kama tatu nne zilizopita, lakini nilikuwa nakaaga huko nyuma nimetulia tu.
Wow.
Yeah.
Na swali kwa ajili yako.
But this of this year, the best.
Yes. Yes.
Not the best because I preach, ila ni the best kwa sababu everything is the best.
Yes. Wow. Je, kile kitu ambacho ulichokitarajia wewe as a man of God umekifanya, umekitarajia, je, watu wamekipokea kile ambacho ulikiona katika maono yako, ulikiona katika mawazo yako, watu wamekipokea?
Oh, definitely. Kwa sababu Biblia inasema matarajio ya moyo ni ya mwanadamu, alafu jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana.
Yes.
So when we preach, we don't expect, yani sisi hatuna convincing power ya kufanya watu wapokee. Ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya lile neno ndio inawafanya watu wapokee. Watu hawapokei kwa sababu mhubiri ni mzuri. Watu hawapokei kwa sababu mhubiri ana mahubiri mazuri. Watu wanapokea kwa sababu Mungu yuko nyuma ya maneno ya huyo mhubiri.
Wow. Wow.
So my expectation is because God was in my words.
Wow, nina swali la mwisho la kiuchokozi. Tunakujua you're a man of God, unampenda Mungu. Je, ushai kuzoea ukazoea the altar? Yani when I say the altar, I mean the stage. Huku sisi tunaita the stage. Je, ulishai kuweka familia na stage kwamba mimi I'm a man of God, ninafanya, yani hii ni career yangu. Ushai kuzoea hivyo?
You can't. Na kama mtu amekuwa akinisikiliza atagundua every time nikisimama is something new. I've never repeated anything.
Wow. Wow.
Yeah, na mimi I worry every time when I go up there.
Wow.
Kwa hiyo I see God as if I sijawahi kumuona.
Wow.
So you can't, huwezi kuizoea.
Na pia tunajua wanamuziki wa nyimbo za Injili na watumishi, pastors, maapostol na manabii wote wanafanya kazi ya kumhubiri Yesu. Unawaambiaje wale watu ambao wanaweka familia na madhabahu altar, ama kwa jina lingine stage, ambao wanaizoea kwamba oya, kwa sababu mimi nina muda mrefu, kwa hiyo hakuna kitu kipya? Unawaambiaje hao vijana?
Unajua changamoto yangu mimi si mwepesi sana kuchungulia habari za watu wengine.
Yes. Yes.
Kwa hiyo siwajui wala sijawahi kuwaona, lakini naweza kujisemea mimi kwamba madhabahu haizoeleki.
Wow.
That's
Oh, na waache tabia ya kuzoea madhabahu, sio?
it. Hilo ni onyo umewapa na ni onyo zuri.
Wow. Wow, thank you so much.
Pasta, na swali moja tafadhali. Kuna changamoto ambayo inazungumziwa kwa sasa ya afya ya akili, kwa maana vijana kupata changamoto na kukosa maamuzi sahihi kupelekea kujiua, na hususan katika makanisa imetokea mfululizo kwa mara kadhaa katika miaka hii. Unazungumziaje hiyo?
Afya ya akili ni kukosa tumaini, na tumaini tunalipata kwa Kristo. Biblia inasema hivi, lile pendo la Mungu Lile pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu, nalo linatupa sisi tumaini. Anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 pale, anasema lile pendo la Mungu linatupa sisi tumaini. Kwa hiyo mtu akiwa na matatizo ya afya ya akili, simply amekosa tumaini. Na kwa sababu gani amekosa tumaini? Kwa sababu hajalielewa pendo la Mungu. So I think watu wa Mungu warudi kwenye kuwafundisha watu how much God loves them. Mtu akielewa Mungu anampenda kiasi gani, huwezi kuchukua maisha yako.
Na mbona inaonekana inatokea mara kadhaa katika mazingira ya watu ambao kanisani?
Wewe ndio unasema au unaowajua wewe ndio hao wanaotokea kanisani, lakini kiukweli inatokea kote duniani. Inawezekana unaowafahamu tu wewe ni watu wa kanisani, lakini Mzee Kikwete aliwahi kusema hivi, kesi zinazoripotiwa ni hizo unazozijua ndo zimeripotiwa, lakini cases ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo na jibu langu linabaki pale pale, awe wa kanisani awe wa nje ya kanisa, jibu ni moja: understand the love of God. Ukiuelewa upendo wa Mungu, you rest.
Clouds imekuverify kushiriki kwenye Christmas Carols. Nataka kusikia neno moja kwa Clouds wakati tunaenda kufunga.
Clouds is blessed. And you know why Clouds is blessed?
No.
Because I preach in this TV.
Thank you.